Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Moja kati ya album ambazo ni hatari sana kuwahi kutokea ni pamoja na album ya Harmonize ya Afro East, album ambayo ilikonga nyoyo za watu wengi sana, na ni kipindi ambacho Harmonize ilikuwa ni muda mchache tu ametoka kuachana na WCB Wasafi, akaja akatudropishia bonge moja la album, na ikiwa ni album yake ya kwanza ya Afro East, album ambayo ilifanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri sana mbali tu na mtaani, lakini pia kwenye digital platforms na sehemu tofauti tofauti za kuuzia muziki inafanya vizuri. Nakumbuka siku ya uzinduzi wa album hiyo ya Afro East, alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliomba wimbo wa Mpaka Kesho wa kwenye albamu hiyo aurudie Harmonize kuperform tena. So far ni wimbo ambao ulimgusa sana kiasi kwamba akavutiwa nao na kuomba urudiwe tena kuperformiwa pale na Harmonize. By the way, uzinduzi wake ulifanyikia Mlimani City pale na ilihudhuriwa na watu tofauti tofauti mashuhuri. Umeona viongozi mbalimbali wa kiserikali, wasanii tofauti tofauti wakubwa walifika pale kwenye uzinduzi wa album hiyo ya Harmonize. Sasa the good news kwa album hii ya Harmonize ni kwamba mpaka sasa hivi ina zaidi ya streams milioni 15 kwenye platform ya Audiomack, numbers ambazo ni nzuri sana. So far maendeleo ya Afro East bado ni mazuri sana mpaka sasa hivi, na muda si mrefu nimetoka kukusogezea pia hapa total views ya The Only One King ya AliKiba, streams milioni 40 kwenye platform ya Boomplay, lakini pia nilikusogezea takwimu za 4 ya Diamond Platnumz ambayo inashikilia namba 1 kwenye platform ya Spotify, lakini pia Boomplay inashikilia namba 1 kwa hapa Tanzania pamoja na Kenya. Sasa Harmonize takwimu yake ya Audiomack hii hapa ambayo ni streams milioni 15 kwenye albamu yake ya Afro East. So nini sasa? Nimekusogeza hiyo kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Till next time, I